Hello guys, karibu tena kwenye TV yetu 2Po TV. Ya, kwa majina naitwa Jafet au kitaka unaweza kuniita J Black. Hayo ndo majina yangu. Kwa wale wenzetu wa kilugha chetu cha kinyumbani, muraho, amakuru, je nitwa Jafet cyangwa ushaka ukanyita J Black. Ayo yose n'amazina yanjye. Tukaba dufite umutumirwa w'uyu munsi araza kutwibwira. Alafu tena tuko na mgeni ndani ya studio yetu, sio mgeni kamili kama kawaida, lakini mwenyewe yupo mara kwa mara anaingia hapa ndani ya studio yetu, naye sio mwingine, ndo huyo hapa anaweza kujitambulisha kama yeye tu ataendelea kujitambulisha, lakini alishawahi kujitambulisha kwenu. Hivi tu ni kujiongelesha tu kwa wale wenyewe hawakuona ile interview ya kwanza, kusudi tu waendelee kumjua na wengine na wengine. Ndio hivyo. Vipi mwenzangu?
Salama boss.
Yeah, inakuwaje?
Salama kabisa.
Siku mingi.
Ya, siku mingi umepotea boss wangu. Umezingua.
Mbona unacheka?
Basi wajua TV iko kimya. Alafu uko pale hakuna kazi, hakuna nini, so that's funny because TV ilikosha komaa, lakini gisi nashuka chini, that's kind of funny.
Ah, okay.
So sasa siku sasa wasanii wanakosekana, wasanii ni wengi, mapari zimekuwa mingi, vitu vikali vikali.
No, unakuta tu majukumu ni mengi. Utakuta tu majukumu ni mengi. Utakuta majukumu ni mengi au sisi ndo kazi ni mingi hapo ma. So unajua tena kwenye tunaishi tunakulipa mambo mengi tofauti. So kwa hiyo unaitwa nani, eh?
Kawaida kila mtu kabisa, kila mtu anajua ni jina Maliking. Kila mtu anajua hiyo, so I don't think ni yani kujitambulisha tena kwa sababu nishakuwa kila pale.
Nafikiria kwamba nyinyi wote mmeshamsikia, si ndio hivyo? Kwa hiyo vipi sasa leo umetuletea kipya ni?
Yeah, leo nimewaletea kipya na kwanza sema shukurani sana kwa kunitolea, kwa kuona support yenu, maana ngoma nime release couple days ago, nikizani siku tatu zilizopita, kani siku tatu, I think it was Sunday. Yeah, so na leo ni Monday. I'm very very so happy kuona ngoma yangu kabisa mlipokea. Alafu na ni ngoma yangu ya kwanza kabisa ya singeli yenye I was not even thinking kama bana itakuwa kali kiasi vile, maana gisi nimeona gisi mlipokea bana, it give me hope and it give me happiness. Thanks.
Ah, okay, sawa. Swali langu ni ndogo kidogo hapo hapo, si ndo tunaanza kipindi chetu kwa kuwa umeshatutambulisha ngoma na tena umeshatuambia chenye kimekuleta hapa ndani ya studio, si ndio hivyo? So swali langu hapo hapo, kwa kuwa tunakujua kama uko hip hop, so umeingia kwenye singeli kivipi?
Unajua management wangu ameniambia kwamba sometimes you have to do something different, unaona. So nimemwambia kama I can try something else but I don't know which one. So akaniambia try singeli, maana lazima siku huku kwetu huku Buja eba singeli na inadumu, inasukuma sana, unaona.
Inasukuma sana.
Kuna ukiingia pale Buyenzi, Bwiza, wapi kule wanawe wa singeli natembea sana. So ukiingia kwenye singeli, kwa mfano tunasema hivi, ukikuwa Marekani, ukikuwa France, ukikuwa nchi zingine, ukikuwa kama vile Nigeria, unasikia ngoma ile zile za rap zinagonga. Ukikia huku kwetu, katika Tanzania, Burundi, Kenya, Rwanda, wapi, unasikia masingeli zinagonga, ma ile na ile na ile mapiano, unasikia zinadumu sana.
Masingeli
Ukisikia hata wadamu nao, ukisikia hata na wengine wasanii waweza kuingia masingeli na mapiano, singeli na piano. So kwa hiyo nikiona yani inabidi ugonge fasi zote.
Ah, okay.
Kwenye French na
Sasa kwa nini sasa wewe kujirusha kwenye amapiano? Wewe tu ukaingia kwenye nani singeli kwa au ulipenda tu kusudi wewe yale ya nani, kwa kuwa singeli si ni must tuchezeshe wale wa mama wenye manyashi nyashi nyashi na nyashi nyashi na nyashi, eh?
Yeah. The reason, unajua mtu anatoka kufuatana na vibe yenyewe iko nayo. Unaona, so kwenye vibe yangu ilinitumana kwenye singeli maana since long time nilikuwa nikiangalia angalia singeli sana. Singeli ni kitu kenye kiko rahisi sana kutoa.
Unaona? Ndio kuna wasanii wanasema kama singeli iko ngumu, but to me ilikuwa rahisi sana, maana ni kitu yenye nimeangalia nikasema, "Ah, this have a good vibe." Iko na vibe nzuri na ukisikia beat yayo, beat yake inagonga afu inagonga kwa haraka haraka, it makes people feel good. So ilikuwa rahisi kwa sababu ndio kwenye vibe yangu ilitumana.
Ah, okay.
Maybe soon ndaachilia amapiano, but I don't know, lakini kwa right now
Haujawahi kutoa amapiano? Haujawahi try ku nani kupiga amapiano?
No, sijawahi.
Haujawahi.
Sijawahi kwa sababu na
Sasa mbona hapo hapo nasikia kwamba unasema kwamba eti tangia zamani ulikuwa unapenda sana nyimbo za singeli. Ukiwa unafikiria nani kwako kama wewe mwenyewe unafikiria kwamba singeli na miaka mingapi hapa dunia imeshazaliwa na miaka kama ngapi?
Singeli sinaweza kasema kivyangu mimi ni kiumbo kipya. Unaona, sio singeli ni kitu shakawia sana kivile.
Unafikiria kama iko na miaka mingapi?
Kuna singeli za zamani sana kama zile za, yani singeli ziko ati dakika ziko tofauti. Tuko tu vibes ya za singeli.
Yeah, ziko.
Kuna singeli mwana ukisikia unasema, "Ah, hii ni singeli ya ndani." Na kuna ile singeli ukisikia unasikia ni singeli ya wasanii wapya wapya. Ukisikia kama zile za ba Rayvanny, zile singeli za zile za Rwalaka ndio zingali zinaingia sasa. Yani kama vile wana change ile singeli ya zamani.
Sio zile za Dulla Makabila.
Ah, ah. Zile ni za kiumbe kipya sasa. Yani kama vile unasema, ah, like ukiangalia mji wa sasa, right, na mji wa zamani is different. Ndio sivyo? Yani wana change, yani ni kama vile sisi tunasema tuna change ile ya zamani tulete hivi.
So kwa hiyo unataka kuniambia kwamba singeli kuanzia zamani zilikuwa ipo?
Yeah.
Singeli zilikuwa ipo.
Zilikuwepo.
Swali langu lilikuwa hivi, mwanzilishi sasa wa singeli alikuwa ni nani?
Zilikuwepo, lakini ilikuwa Ah, sijui kama kudania kama najua kabisa, sijui. Maana singeli ni kitu kilikuwa kama kichwa changu. Ilikia kuniingia mkichwa hapa kwenye Isho Bad amesema say go, mimi ni msanii wa kwa mwenyewe natoa kwa singeli kali na kwa mtu anaweza akani
Akampinga.
Kuna mtu anataka kumpinga hapa Syracuse, akasema ah, kwa sababu Peter ajifunza sana kabisa. Maana ajua nini? Alisema vile kwa sababu ukiangalia wasanii wengi hapa Syracuse, hakuna mtu anapiga singeli.
Hakuna.
Kwa mtu anapiga singeli. Ni yeye tu alikuwa anazitandika watu na alipiga ni moja tu, afu nikasikia jamaa anapiga singeli mwafu anaanza kujitapa. Bro, achilia singeli kama ni mbili, tatu, nne. Unasikia unapatia watu vibe outside. Unaona hapo unapiga singeli moja, alafu unaanza kujitapa na ngoma itoki fasi. Unaona unapesha piga singeli, alafu unasikia kabisa kweli.
Okay, sawa, hakuna tatizo. So kwa hiyo hii ngoma uliitoa kusudi tu umpinge nani Isha Bad?
Ah, hii singeli nimetoa kwa sababu I just feel to do it. Yani ilikuwa
So ameshaisikia Isha.
Ah, ni lazima kwa shaisikia. Aisha bado hawezi kapita ngoma yangu. Na the funny thing is just
Kweli. So amesha kuambia kama hii ni kali au namjua yule jamaa. Yule ndo msanii mbishi sana. Yule ndo msanii mwenyewe tuko naye hapa Syracuse mbishi. Hawezi kukubali kwamba umempiga chini au umeshatoboa wala nini. So amekwambia, amecomment yake ameandika nini? Kwa hiyo nyimbo.
Peta comments.
Haku comment, no comment.
Hakupiga comments. Me na mix niko mix ni mchokozi. Nimemtumia link.
Ulimtumia.
Nikamgonga link na nikamtumia coming soon. Nikamwambia hivi.
Ala tena hapo kwenye ulimtumia kwenye WhatsApp hakukuambia chochote.
Eh, alafu nikamtumia alafu nikamwambia, "I did this because of you."
Na tena hajajibu.
Hapo hajajibu. Kwa sababu nilikuwa nimemwambia hata tangia zamani, nilimwambia bro, yeye kujitapa hapo utakia kunifahamu na gamu singeli. Unasikia? So nikaachilia singeli na nikataka namtumia na link. Eh, nikamtumia na link alafu nikamtumia na coming soon kwa sababu ngoma ilikuwa bado haijatoka, ilikuwa management wananiambia hivi, unajuaje, fanya hivi, uachilie tu ka beat kale ka beat tu ka mwanzo kale tu. Kale ka awe we kale tu, alafu vingine vyote viache, usiviache. Yani mtu asikie tu ile beat anaweza kujua hii ngoma na hii ngoma ni yaye hii. Unaona? So yani ile ilikuwa ni idea, hii yote ilikuwa ni idea ya management wangu. So management ndio alinipatia hiyo idea ya kufanya hivyo.
Ah, okay. So kwa kuwa wewe tulikuwa tunakuzoea kwa kuimba kwa Kifaransa, Hiyo singeli umeimba kwa Kifaransa au kwa Kiswahili au kwa kingine Kiruga, Kifulero au kingine Kiruga? Umeimba kwa Kiruga gani? Kwa kuwa tunakujua wewe unaongea tu Kifaransa sana. Most of the time wewe unaongea Kifaransa nyimbo zako zote. Vipi sasa huyu muda sasa umeimba Kiswahili au umeimba ki nani Kifulero?
Nimeimba Kiswahili. Nimeimba Kiswahili kwa sababu kia kwanza mke wangu aliniambia hivi, Mke wangu.
Nani? Mke wako ndo mshauri wa nani wa music?
Kwenye singeli ndio mshauri. Yaani yeye kwenye singeli, singeli ndio vitu vyake. Unasikia, singeli ndio vitu vyake. Watu alisikia anaachilia ile before ni post nilimsikilizisha kwa akamwambia abe, hii ngoma nasikiaje? Asi hii ngoma iko kali. Inasema hata zile zenye unakuwa naachilia.
Kwa kuwa havisikii.
Kwa sababu sielewi, lakini singeli naisikia na mimi naelewa sasa.
Haelewi.
Hiyo nyingine kama utakuwa unanitukana mimi najua.
Yeah, kama si yeye ndo alikupatia hiyo idea. Kama unatoka nje, unatoka kazini au unatoka sehemu yoyote tu, unaingia ndani, umeshawahi unakuta ameplay kwenye TV?
Bado, ila mara mingi tunakuwa tuko nyumbani nasikia anaiweka tu pale kwenye TV pap.
Anaiweka.
Yeah. Anasikiliza tu.
Alafu siku yenye umeshatoa video tu au ni audio?
Ni audio. Hivi nilikuwa pangilia video. Yeah, lakini video sitatolea hapa hapa. Yaani video nilikuwa pangia nafasi mbili. Ni Buffalo ama Indianapolis.
Yeah.
Indianapolis, yeah.
Umeshapata wenyewe?
Kule unajua kule kuna wajamaa wengi wengi. So washaba niliongea nao.
Sasa Nikikuuliza hivi, umeshapata wenyewe? Unanielewa?
Yeah.
Ni nini?
Watoto. Watoto washapatikana. Unajua kuma Syracuse watoto hawa sina kudanganya kama ni wamepatikana. Syracuse ni bure kabisa. Yaani Syracuse kwa wanawake tuko nyuma sana.
Hawana nyashi.
Sasa tu nyashi. Ewe tu kuingia tu kwenye video ni kama vile nawaambia tunaenda kuwaua. Yaani Syracuse hapana. Syracuse wanawake wa Syracuse ni wako vile sana.
Wako vile.
Hata waambia I will pay you this price, wanakuambia no.
So how much money unataka kuwalipa hao wanani wachezaji?
Unajua we talk about hours, right?
Yeah.
So kwenye hours unakutashaka
Kwa saa sasa, kwa saa utakuwa unamlipa ngapi?
Kwa saa mnaongeaka ina depends. Unasikia unakuwa depend, unamwambia pocket yako, afu anakuambia hapana, mimi kwa hiyo pocket siwezi, nataka tuongelee kwa hii pocket. Unasikia? So kama hamuwezani na ile pocket, una deal inaisha pale, but because hauwezi kaenda na wanawake wa Syracuse wanakuombaka 500, 800. It's just a video.
Kwa video yote.
Yeah, kwa video tu. Sasa ujiulize.
So 500 I think kama uko msanii wa ukweli, kama unajiamini.
So, that's not a problem.
Yeah.
Kulipa ile 500 is not a problem. Like the problem ile ni ile ku act. Because me I will tell you how I used to act kwenye ile nani ile music. Nasikia because I know the music how it is about. So tuseme hivi nasema nyimbo yangu ni ya mapenzi, right? So nakwambia uta act hivi, uta act hivi, unanitouch, I will touch you like that. Na tunagusana hivi na hivi. Sasa ile ndio inakuwa kwenye problem ya wanawake wa Syracuse sasa.
So yo mke wako atakuwa nani? Atafurahia hiyo kwa kuwa si ni singeli, right? Singeli ni must una nani una touch.
Yani lazima una touch.
Si ndio hivyo?
Eh.
So mke wako atafurahia.
Mke wangu she don't mind.
She don't mind.
She don't mind because anajua ile ni kazi yangu.
Anajua.
Yeah, the more she respected, the more she understand what I do. As long as anajua kasiko na mchiti, so it's not a problem.
It is by mental.
And maybe anaweza kuwa ananyonyesha that she is not a problem.
But
Maybe muro yake anajua kama maybe hurt. Because mimi nawaambiaga let's be honest at each other. Na kama unajua before mimi niende kushoot video, namwambia kabe tomorrow I'm going to shoot a video na mwanamke. And tutakuwa na we touch each other like this, but we're not gonna kiss, we're not gonna have anything.
But kama nani action yenyewe inaonyesha kwamba utamkiss. You know, hautamkiss.
Siwezi nikamkiss maana kwenye action, yes, it might show like we're about to kiss, but we cannot kiss. I cannot do that because maybe yeye akiniruhusu akiniambia you guys can kiss, it's fine.
Ukisikia hapo, kwa nyuma mara mingi,
Au hivi uko unaviongea because mke wako yuko na kuangalia hapa. Mimi niko namuona, yuko na kuangalia.
It's not a problem yeye kuniangalia sio tatizo. Because she knows what I'm saying is true.
Unajua kama taiangalia video na tena anavijua kwamba uko hata video zako kwenye nani, kwenye zile za music huwa anaziangalia. So pale akiwa anacheza yule demu, si ndio hivyo? Yule demu akiwa anacheza, si ni must tu you gotta hold the nyashi.
Yeah, you have to hold the nyash.
Right?
Yeah.
So mke wako hata viangalia.
Kuna ngoma yangu mwavi nimeshoot ile ya Sunshine. Maclip ziko pale. But kuna sometimes na kiaka na kutasha tu niko naziangalia. Sio hata kuipost hata kwenye status yangu nilikuwa namwambia, nilikuwa nasema hakuna video mwaka kale nilichekesha kama gisi Wizo Black iko naambia Maliki shika shika tako. Na aliona kwenye status na she didn't say anything because she knows it's fine.
Na tena niliona nyingine status ya kwako kama pale kwenye ile niambia kama mkoa wa New York City. Niliona nyingine nyashi ukaiweka.
Ule ni mke wangu ule.
Yep.
Ile ni nyasha mke wangu. Mimi na kaona nyasha. Mungu mimi umeniambia mke na nyasha. Mimi mwana mimi si kwa mwanamke mwana nyasha. Haiwezekani. Haiwezekani kabisa. Mimi ukiona na wewe mwanamke, ujue nyuma amejaza kabisa.
Ni must awe na nyashi. Ah, okay. Vizuri sana. So kwa hiyo hivi tuseme kwamba umeshatoka kwenye hip hop, right?
Bado sijatoka.
Haujatoka kwenye hip hop.
Bado ngali kwenye hip hop. Yaani mimi nafanya ngambo, yaani napiga kona zote. Yeah.
Hivi tena tusishituke tena tukikuona kwenye nani ya mapiano, right?
Kwenye yeah, I'm so surprised kabisa. Ila I'm so surprised because you know you don't know how I did it.
Yeah.
Unajua kwa juu kuna makombe zingine niliona pale kwenye sengine nasema Malik, I was not expecting this. Unasikia, you did good, but I was not expecting that came from you. Unajua kwa sababu ile ngoma it's not like ni kitu kenye kila mtu anaweza kuwa surprise, anaweza kuwa like anaweza kaifanya hiyo kitu. Mara because the way I was saying mimi kwa ukiangalia mimi mara ukiuliza wengine wasanii nakuwa nawacheka mimi zile ngoma zao. Ukiangalia nyimbo za Ray, Wizo Black nini nakuwa nawacheka nawaambia hizi ngoma zenu nazo bana.
Na Ray wewe unamcheka?
Wallahi.
Kuna nyimbo yake mpya hapa na mimi nimepost kidogo leo. Ile kama ndo RCC. Si nilimuona yumo ndani ya ile nyimbo. RCC kama ndo alikuwa na wafariji watu wenyewe walikuwa ndani ya RCC. Au kuiona ile nyimbo yake?
Bado sijaiona wallahi. Ni nyimbo yake mpya.
Anaimba vizuri. Yeah.
Sijaiona.
Yeah.
Maana kama itakuwa ni kali posta kwenye YouTube yake ndio ndaiona. Kali kwa YouTube ya mtu mwingine siziona. Ya maana tunafuatiliana sana, hata naye mwenyewe alicomment kwenye ngoma ya kwenye nyimbo yangu akasema bro moto.
Sasa unaweza kutupatia akapela kwa hiyo nyimbo yako hiyo ya singeli?
Yeah.
Uko na beat?
Yeah, busy kwa pale. Bro, I have everything. Niko na kila kitu bro. I'm ready like.
For real. Unaweza kutupatia nani akapela kidogo tu hapo?
Akapenda zaka wapatia lakini sina wapatia.
Hauta? Tena nyimbo imeshatoka, au unaogopa tu sauti?
Ndio, sio kusasa kunyimbo. Mimi ndo kingi nikimwanga makuta siogoti. Shepu ni shepu, hata kiwa ndogo inatosha. Tako unayo, shepu inatosha. Shepu unayo, tako hauna. So, unajua kitu yenye siko wapatia ndani akatapela kwa sababu mimi nataka kwa watu kwa muende muisikie kwanza. Unasikia kwa sababu ndiyo mlipokea.
Wakishasikia tako anayo lakini shepu hana. Sasa yule mwenye yuko na nani yuko na tako, sio atasikia huyu mtu yuko na ni anitoa kwenye mamudi na tena niko na
Hata tafute.
tafute wapi tena?
Hata tafute.
Wapi?
Unajua ile nyimbo nimesema hivi. Shepu unayo ila tako hauna. Na pia kuna nafasi nikasema la uko na tako lakini hauna shape, na kuna nafasi nikasema uko na shape lakini tako hauna.
Uko na tako lakini
So kwa hiyo inabidi ujaze. Una pale
so hapo kwenye nani shape, ukiongelea hapo kwenye shape, right?
kusema
Unamaanisha nini? Kwa kuwa shape ina maana mingi sana hapo. Hapo
shape, unajua niliongelea kuhusu, niliongea ukisikia nyimbo yangu nimesikia tako unayo ila shape hauna. Yaani ile shape ya hapa. Kuna wengine wana mtu anakataka na kuya hivi, eh?
Unaweza
Lakini ukiangalia huku nyuma uvide. Kuna wengine wanavyo kuna naka una mwali kuna nyash, eh? Una kuna nyash, lakini hapa utafikiri mwanaume panashuka kabisa mwanaume. But ukiangalia nyuma kabisa jamaa demu amejaza.
Lakini shape hana.
Lakini shape hana kabisa. Kuna watu wengine ukiangalia hiyo ya sura ndio sikuongelea sana, maana there's no ugly in the world, man.
Hata na sura hana tena.
Hakuna mtu mbaya chini ya jua. Yeah, as long you are who you are, that's what matter. Ugly ni wale wanajiguza wanaume na wanaume wale wanajiguza wanawake, hao ndio ugly. Those are ugly, I can say, but as long unajua kama wewe ni mwanamke na unajua wewe ni mwanaume, you don't change it. You are beautiful.
Yeah.
There's no ugly in the world.
So na tena ya, na yule mama mwenye huko nasema hana shape, na yeye hana chochote cha kuongeza kusudi cha kufanya kusudi awe na shape.
Hapa pale nimaanisha gisi mimi nimemaanisha hivi. Unaweza kuwa na shape lakini nyuma hauna. It doesn't mean you have to go add. No, nimemaanisha kama kuna kitu kenye uko nacho na kuna Mungu, like Mungu akupatia everything. Mungu akupatia hivi kila kitu.
Yeah.
Yaani kuna kitu uko nacho na kuna kitu hauna. Na kuna kitu unacho, yaani ni kama vitu sema uko na nyashi la shape hauna. Na mwingine anasema niko na shape lakini nyashi sina. So you cannot have everything. You cannot have both.
Okay.
No, you can't.
Ndio maana mimi niko
Ukiangalia wale wenye uko navyo, maana yake ni wale waliongezeaka huku nyuma. Nasikia alienda kudoba wakawachacha mashifo nini, ndio nasikia uko navyo. But the truth is, gisi Mungu alikuumba, it is how you are. You don't need to go add. Kama hauna hauna, kama uko nayo uko nayo, that's it. But you have to accept that.
Ah, okay.
Sijamaanisha uende uongezee, lakini nimesema hivi, kuna kitu uko nacho na kuna kitu hauna. So uko na nyashi lakini hauna shape. Kama uko na shape hauna, maana yake hauna nyashi. So kama uko na vyote it's fine, but kama hauna hauna, na kama uko yani you are unakutasha niko tajiri and I'm not broke. Unakutasha kingine I'm broke and I'm not rich. So you must have, unapaswa kuwa na kitu kimoja. Unaona?
Ah, okay.
So yeah. Hauwezi kuwa tajiri afu tena unakuwa maskini, haiwezekani. Na hauwezi kuwa tena tajiri, hauwezi kuwa maskini afu kuwa tajiri.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Ukuwe tajiri hamna.
Yeah.
Hiyo kitu hiyo ndo haiwezekani sasa.
That's what I mean. Yeah.
So kwa hiyo unataka kutuambia kwamba yule mwenyewe hana nyashi ajitahidi, kama yuko na nyashi ajitahidi apate haya mahips.
Na mimi sijasema vile. Ile ndio sio wazi, lakini hapo ndio nimesema.
Yes, ndio hivyo lakini.
Ah, sio hivyo.
Lakini nyimbo yako ndio hivyo inavyoongea.
No.
Kama uko na nyashi
Tako unayo, shape unakosa. Shape ni shape, atakiwa ndogo inatosha.
ehe.
Yaani haina haja. Yeah, shape ni shape na nyashi ni nyashi. So kama huna nyashi, hata kama una shape ni sawa. Kwa sababu wazee wanapita fuata vitu viwili. Ukikuwa na shape, we falling for it. Unasikia? Ukikuwa na nyashi, we falling for it. Lakini wenye tu fall for it ni wale wenyewe ni shape hana, ni nyashi hana. Hapo na kutosha sasa, ah, huyu mtu naye. Bwana kama vile mbao yuko anapita pale, yuko anatembea tembea pale. Vipi? Ule mwanamke ni mwanaume. Lakini ukitosha mwanamke kuna
Amenyoka kama Jafet.
lakini ukitosha kwa anajaza huko, hata kikwa kule unasema ule ni mwanamke. Unaona? So kwa sababu ushaona shape yake. Na mwana mwanamke hata
Ah, okay. Hapa sasa ndo niko na kuelewa na kukumbuka interview iliyopita zamani yenyewe tulifanya pamoja, uliwahi kuniambia kwamba we kabila yenu yote nyumbani nyinyi nyote mnapenda nyashi,
kama kawaida kabisa.
mwanamke mwenyewe hana, sio mke wenu.
Sina vitu wapi aje? Mwanangu, siwezi kukudanganya sie. Sio familia yetu sijawahi na mtu mmoja anajisema mwanamke mwana na nyashi. Sasa sisi tuko na wadada wako na nyashi, alafu tu tuone mwanamke mwana na nyashi.
Si ni wadada zako watamsarau, watamuona kwamba hiki kaka yetu mbona anatuletea mwanaume.
Inakuaje? Kiburu ko hauna nyashi, lakini kuwa na shape na tie, ukiangalia kabisa unasema demo imo. Unaona? But ukikuwa hauna tie, but ukiwa na nyashi, ukipita barabarani kama gisi mimi napita nyuma, mimi na damu nyuma mke wangu nakuangalia si inasema inajitapa kabisa niliwaka chuma. Hapana, leo nyewe utaenda nyuma, hapana leo unaona nyuma mke wako.
Unamwona kama mwanaume mwenzako.
Unajua hapa nilikuwa naangalia je, hata tu niende mbele yake. Because there's nothing I'm looking at. Unaona, so that's how it is.
Ni kama tu unamwangalia mwanaume.
Yeah.
So kwa hiyo wanawake wenyewe hawana nyashi, si wanawake.
Kama una nyashi, kama una shape mwanangu, wewe ukatafuta basi hata kimama hivi viwili. So unakosaje vyote? Mara kuma hata na ndio maana utashaka, na ndio maana nakutanisha.
Hapa wenyewe watakuwa wamesha subscribe kwa hii YouTube channel yetu au kwenye YouTube Watatoa wale wenye hawana nani nyashi, watasema huyu jamaa mbona iko anatudharau hivi.
No, sio kudharau. Sometimes you have to be honest. Ndiyo, sijasema kama you are ugly because you don't have it. Na sijasema kama uko mbaya. Ndiyo, kila mtu Mungu alimuumbaka differently. Unasikia, kila mtu Mungu alimpataka chake. So that's how it is, but it doesn't mean asiende uende kwa mganga ndio ongezee. No. Sometimes you gotta be honest, sometimes you gotta be somebody gotta tell you.
Ah, okay.
Yeah.
So tunaongelea kuhusu hiyo nani, hiyo singeli, si ndio hivyo? Ulishatuambia kwamba wazo la kuingia kwenye singeli ulitoa kwenye management yako. Management ndio walikuambia kwamba you have to change something else, right? So wewe mwenyewe ukaangalia, siwezi kwenda kwenye nani ya amapiano, huwezi kwenda wapi tena, kwa kuwa sehemu zote wewe mwenyewe unasema kwamba naweza. So ukaamua kusema kwamba acha niingie kwenye singeli. So ile singeli yenyewe umeshatoa, management yako inaongeleaje sasa kuhusu ile nyimbo yenyewe umeshatoa?
Ah, inaongelea fresh na kwa sababu na kwa sasa ukiangalia nyimbo yangu ile Singeli, it's really going so bad, like I was never expecting. Today's Monday na nyimbo ishakuwa mu 4K. That's my first song yenye nafika mu 4K 100 something.
4K? Oh wow.
Unaona? Na afu nakutasha ma subscribe na zimepanda na ilikuwa 3300 something, but right now ishakuwa 3400 something. So yani ma subscribers nazo zinapanda.
Already.
I'm so surprised now. I think it's good thing to do right now because right now ndaangalia sa kufocus na
So ilifo sasa uachane na vile Vifaransa. So unaona kwamba Kiswahili ndio kinalipa. Kifaransa kinafaa huko Ufaransa, huko Ufaransa. Hapa sio Ufaransa bana. Wewe unapiga kwanza Kiswahili au kitaka tu unapiga kinani kile kilugha cha nyumbani.
Faransa siwezi kaiacha kwa sababu gani? Kuna ukiangalia nyimbo ile nimetoa ya C'est pas facile. I wanna thank you people too kwa sababu ile C'est pas facile isha kwa 13K. That's my first song yenye nafika mwale level. I was never expecting that. Na kwa sababu watu nimeangalia sasa, 13. Kwanza watu na nafika mu 10K kasema
Huko na watu wenyewe wanakielewa.
yeah, I have a lot of people understand French. Ni watu wengi kama naimba French kwa sababu niko na watu wengi wanaielewa, na nilikuwa rafiki wangu wengi wanaishi France, na nilikuwa rafiki wanaishi Cameroon, Cote d'Ivoire, yani kwa marafiki wanaishi nchi tofauti tofauti, yani wa fans. Yani kwa ma fans wengi sana.
Ah, okay, vizuri. Yeah, kwa kuwa ukisha kuwa msanii ni must uimbie dunia nzima, sio kuimbia tu wale watu wa nyumbani tu, ni kuimbia watu wote.
Right now niko na nyimbo yangu yenyewe nilikuwa pangilia itakuwa mapiano, itakuwa ni ya lugha yangu sasa ya Kifulero.
Ya Kifurero.
Yeah, cause niko nataka
Utakuwa unapiga miazi miki, miazi miki.
aina kwa sababu right now sijui kuandika Kifulero, so I asked my dad,
Oh, babako anajua kukiandika
anajua kuandika, anajua, so ndamwandikia Mfrançais alafu anageuza mu Kifulero sasa.
Kifurero.
Ya, kwa sababu mimi najua kukisoma lakini sijui kukiandika.
Ah, kukiongea unajaribu.
Najaribu kidogo, lakini ukisikia ni kama vile chote kabisa.
So kukisikia cho tunakisikia.
Yeah. Yani kidogo chote lakini sio kyote kyote, mbaki kia ndani yake. Kwanza kia ndani ukisikia Kifulero cha ndani
Ya, hata na Kirundi cha kwetu mimi mwenyewe na tena nilizaliwa ndani ya wenyewe ya Warundi, lakini sikijui kiivo, yani cha kindani mimi na mimi sikijui.
sio hivyo man. I mean, kuna lugha zenye zaliwa ndani lakini ukisikia cha ndani is too hard.
Yeah. Yeah, it is.
Yeah.
So kwa hiyo unaona tu utaendelea na kuimba na hiyo nani, utaachana na kuimba kwanza hii lugha ya kinani ya Kiswahili, uendelee na kwanza ujenge kwanza lugha yako kwanza, kusudi lugha yako na yenyewe uiweke sehemu moja. So sijui kama umeshaona wa nani wa Diamond pamoja na nani na huyu ndo nani Diamond pamoja na huyu jamaa Harmonize. So unaona wanajua Kiingereza ila wanapiga sana Kiswahili kusudi kwanza wapandishe bendera ya Tanzania. Ndio maana wanapiga sana Kiswahili.
Ah, wanajua wanapiga sana ile kwa sababu ndio kwenye wanaishi.
No, hata kama wanaenda nje.
Ah, sasa huko wanaishi.
So unaona kama
Ile ndio lugha yao kawaida.
wakipiga nani wakipiga nyimbo moja pamoja na wa Davido au wa nani wakishirikiana, unakuta wenyewe wanampatia verse ya kwake anaigonga kwa Kiswahili. You know why? Kwa kuwa apandishe lugha yake.
Na kingine ni kwa sababu ile ndio lugha yake.
Yeah, ndio lugha yake.
Ndio cha kwanza.
Ndio maana na mimi ni
Hata na mimi wasifanyaka nyimbo na Sharuda Don. Nilifanyaka yale mpaka mkiingereza na mimi kama mkifaransa. Na ingine
Na tena Kifaransa sio lugha yako
Kifaransa naweza kusema kani it's part of my language because kwetu tunaongea Kifaransa, unasikia?
nyumbani kwenu,
Nyumbani kwetu tunaongea Kifaransa.
hata kama ukwenda kwa masomo.
Hata basi kuna masomo.
Kweli.
Babangu sasa hata kwa tuonyesha Mkifaransa, kwa tuonyesha Kiswahili ilikuwa ni mama, kwa sababu mamangu yeye sijui Kifaransa alikawa waliwanaka nini sijui. So lakini babangu tulikuwa tunaongea na Kifaransa mzuri tukitoka kwa masomo, kwa sababu alikuwa ni mwalimu, so yeye masomo yake ilikuwa hapo, alikuwa anasomesha masomo makuu like high school. Sasa mimi wazi ilikuwa ni yake mu middle school, masomo ya chini. So yani tukitoka na kwa masomo na natembea ni Faransa tulikuwa tunaongea. Alikuwa ananiambia nilikuwa jikaza sana kuongea Faransa. Maana haujui hicho utaenda kwa Unasikia?
Mm.
So na Kiingereza unajua mwa hiyo wakati ma 19 ma 2000 Kifaransa Kiingereza kilikuwa bado hakijatembea sana. Kiingereza kinakia toka nje mwa miaka.
Yeah.
Ndio kina Kiingereza kinakia toka nje. Kiingereza bado kilikuwa kinajificha ficha huko.
Yeah.
Yeah, so right now ndio hivyo.
Yeah, lakini Kiingereza kilikuwa kinajificha ficha kwenye nchi kama Rwanda, Burundi na Congo.
Afrika fasi nyingi sana. Ni sasa tu Nigeria ndio.
Yeah, lakini Tanzania kilikuwa emo Kifaransa, Uganda kilikuwa kinajulikana, tukiingia nani Kenya kilikuwa emo
Nigeria. Lakini haikuwa kinajulikana. Ah, basi na mtu ananiambia unajua yeah.
kile ki British.
Nilikuwa niliwahi kudate mwanamke wa Uganda, right?
Mm.
Ah, alikuwa ananiambia Anglia yake najiuliza
Anataka kusema nini hapo?
I mean, ilikuwa a little bit confused kwa sababu ilikuwa ni different.
Mm.
Unasikia? So it was kind of hard because sijui hata mimi mara vya mimi sikuwa naelewa hata, but it is what it is. I came to the point naweza ku understand. Ni ile tu kikuwa naongea na mtu sana, unakuwa unafika kwa ile point una start to understand what they're saying.
Mm. Unamuelewa. Mm.
Yeah.
Ah, okay. Vizuri sana. Sawa, hapa tuko tunaelekea kwenye ukingoni. So kuna swali yoyote yenyewe sikukuuliza yenyewe ulikuwa unatamani kwamba eti nikuulize hapa?
Hapana kabisa, maana swali tu umeuliza.
Maswali yote nimeshauliza.
Sasa kama wewe uko na more question fire.
Ah.
Tunaendelea na push.
Kama pale kwenye nani hizi zingine nyimbo zako zote wameziangalia vizuri, tuachane na hii singeli, zingine zote zenye ziko nyuma kidogo ya hii singeli zote wameshaziangalia nyimbo zako zote.
Ah, piko zenye zime move up, piko zenye ziko juu na kuna zingine zenye unajua haiko kila nyimbo yote ndio
Ina pa.
inakuwa na vibe. Unakuta kila mtu iko na vibe yake, unakuta ngoma yenye ilitoa like haitoi vibe yenye mtu alikuwa anatarajia. Yeah, but ngoma yenye imenifurahisha sana ni hii nyimbo ya C'est pas facile. Ile ngoma ilikuwa na, kwa sababu nilikuwa nimeongelea about life.
Mm.
So hata kwenye Google nimeuliza, wananiambia kale that's the first song, na nikiuliza nilipost hata kwenye status yangu ya WhatsApp.
Mm. Mm.
Yeah, ilikuwa fresh kabisa. Yaani ilikuwa mpaka matorti, that was my first song yenye nakutanisha ni so nyimbo yenye ilipea watu vibe sana na iliingia watu moyo sana, so I don't know how, but hata na mimi nilipenda.
Mm. Mm. Mm.
Nilipenda kabisa, iko sawa.
Ah, okay. Sawa, vizuri sana. So kwa hiyo unaweza kuwakumbusha watu kwa kuwa YouTube channel yako wanaijua, lakini tuendelee kuwa tunawakumbusha, si ndio hivyo? Kwa kuwa the first time uliwaambia, hata hivyo usichoke. Unaona? Kwa kuwa hii ni kazi yenyewe inatakiwa tuwe na yule nani na bidii. Tuwe tunawakumbusha watu wetu. Unaweza kuwakumbusha nani ya YouTube channel yako tena?
Yeah, please guys, nataka tumusubscribe kwenye Maliking YouTube channel. So Maliking official, hiyo official mimi situmiai because that's bullshit. Watu wanatumia kama official kwa sababu hawajulikani. Unasikia ma official sasa mpole official.
Official.
Sasa isho bado official.
Na tena official gani?
Sasa sijui ni official gani, kani official clip, sijui gani. So it is what it is, but it's just Maliking. Hakuna MK, hakuna nini, all those, hata ukiandika Maliking MK utanipata, ukiandika Maliking yenyewe utanipata, maana it is what it is.
Na kingine nawaambia kitu ni kwamba kuna msanii mwingine amesign kwenye record label. Jina yake Jux Melody. I want you guys to mwende mu subscribe, mu follow kwenye record label yangu. Na in couple days kuna ngoma kipya iko naachilia, kuna kazi mpya yenyewe iko nataka kuitoa right now. So I want you guys to stay alert, to stay tuned so you guys can see what he's doing. Ana ni kijana anatumika vizuri sana. Kama ushawahi kusikia ile nyimbo yangu ya this year, ni nyimbo nimetoa naye. So ule kijana yuko fresh and I want you guys to go and subscribe to his YouTube channel na muendelee mnamfuatilia, maana it is what it is, unaona. So tuendelee tunafuatiliana kazi, tuendelee tunasapotiana, maana this record label Mara Chef is gonna take you to the next level.
Mmemsikia hapo? Mimi hapa nimezubaa, nikazubaa sana, nikamsikia Jux. Jux nani tena hivi?
Just Melody.
Oh, Jux Melody. Mbona huyu msanii mpya sana?
Yeah, hapa kwetu ni wa mpya but kule kwao it is what it is. Kwa sababu ni msanii anaishi Kongo.
Anaishi wapi? Oh, Jux Melody anaishi Kongo.
Yeah.
Wapi?
Sio Tanzania.
Bukavu, Bukavu pale pale.
Ana Kongo Sange kwa mimi nimetoka, kwa mimi nimezaliwa.
Sange ni wapi Sange?
Uvira.
Si ni Uvira?
Yeah. Yaani Uvira mka kagini kangine kanaitwa Sange sasa. Mule mule Uvira ndani.
Ah, okay.
Sasa kama vile New York piko kuko masituma yeah, umasituma
Camaris, Liverpool. Ah, okay.
Buffalo huko yeah.
Yeah. Ah, okay. Mmemsikia, mwende basi mkamtafute Jux Melody huko kwenye nani YouTube channel yake kusudi na yeye mumjue.
Yeah.
Muangalie vinani vyake, vinanda vyake gisa anavipiga huko. Yeye anapiga hip hop au anapiga nani tu?
Ni hip hop na ni afro. So yeye anapiga zote mbili, anapiga afro, afrobeat na bongo flavor na rappers. So yeah.
Ah, anapiga na bongo flava. Ah, okay. Poa. Kwa hiyo inatakiwa mwende kusubscribe huko kwa huyo jamaa Jux Melody.
Anaimba Kiswahili, so I bet you guys will understand what he's saying. So ni Kiswahili, anachanganya little bit French, me Kiswahili iko mingi. So I hope you guys want to subscribe na watch. He's good guy. He's new artist in my, yani msanii wa mpya mwenye nimesign kwenye hii record label yangu Mara Chef. So
Yeah, huyu jamaa ameshakuwa tajiri. Hivi yeye ni msanii na tena ameshakuwa management.
yeah, it is what it is. Unajua sometimes
So yeye ni msanii na tena bado yuko management. Yeye ndo management wa nani wa Jux Melody. So lakini mwende tu mkamsupport huyo msanii wetu nani ya Jux Melody. Na tena msisahau kusubscribe kwenye YouTube channel kwa Marking Official.
na pia oh, na pia kuna hapana official, hiyo official gani?
Official, eh?
Na pia kenda waambia ni kwamba wasanii wenye wako mu record label yangu ni ningependa mwende muwafuatilie. Piko Wizo Black, Rasta King, Jux Melody, Momo Kara, so na wengine mwenye niko nataka kusainiwa ni couple days. So nataka guys mwende mu wa support.
Mumewasikia hao wote. Jamaa tajiri, msimuone hivi. Hey, hao wote wako chini yako.
So, yeah.
Wa nani Wizo Black yuko chini yako.
Kwa sababu wako amesainiwa kwenye record label yangu. Actually ndio alikuwa wa tatu hivi.
Alafu kaka jamaa kampole.
Rasta King Ambole haiko mu record label yangu kwa sababu I don't know, I think he have his own record maybe, sijui.
Kampole na
But I never ask, I never talk to him about record. Kwa sababu mimi si record label yangu si ya siku ile naenda najitapa. Yo, kwa huko njoo mu record hapo. Njoo jiandikishe, njoo design. No, I don't do that. I don't do that.
That's stupid, right?
So, yeah, I feel that's stupid because how tena mwambie msanii mwenye. Kama tuseme isho bad ndio shawa kunaambia but
Si msanii mwenyewe ndo anakuja anajitambulisha kwako, anakuonyesha kazi zake, alafu anakuambia kwamba anataka kunani kujiunga na wewe kusudi mwe mnatumika kwa pamoja.
Yeah.
Si ndio hivyo?
Yeah. Na ndio Juice Melody nalo kwa sababu ndio kwa msanii wa mwisho mwenyewe anasaini kwenye record.
Yeah.
Nalikia hivyo akanambia Malikingi blah blah blah, tuongee kuhusu record label, maana nilikuwa hata ni sign. So akanionyesha kazi zake, nikamfuatilia. Before that tukatoa ngoma kwanza ambayo inaitwa This Year. After that tukaangalia vingine ya kufanya, ndio we keep move on mpaka tuko sawa kabisa, yeah. Na hivi ndo anataka kuachilia ngoma yake ya kwanza yenyewe anaingia mu record label yake. So I want you guys to stay tuned and stay alert.
Ah, okay. So hiyo nyimbo yake ya kwanza wewe ndio utahudumia kila kitu?
Yes.
Wewe ndio utahudumia?
Yeah.
Fresh. Tunahitaji huyo jamaa kwanza tumjue na sisi kwanza. Tuanze kwa tunaongea naye kusudi kwanza tumusikie kwanza, tuwe tunasikia nyimbo zake YouTube, alafu tumtafute kwenye hii nani yetu, kwenye hii TV yetu siku moja, alafu hata kama yuko huko Sange, kama Sange, kama ni wapi, whatever, tunaweza kumpigia live, tunakaa naye tunaongea tu mawili matatu, au si?
Yeah, sure.
Eh?
Yeah. Na niwahi kumuongelesha, namwambia kwamba kwa sababu right now kuna ma radio zenye zinamtafutaka, kuna ma show right now iko na show kama vile tatu. Na hivi alikuwa Burundi. So ikabidi avuke Congo kwenda kupiga ingine show.
Oh.
Yeah, so kuna show ingine imemhitaji Congo, so we have to let him go there and achilie ingine show.
Ah, okay.
Now this, because record label yetu say we take care of everything. So afu tunakuacha kwa kuna show alikualika.
Unaenda kwanza na buruza kwanza hiyo.
Unaenda buruza kwa kule na samba. So maana he was the first, alikuwa mtu alikuwa kwenye kuachilia kwenye music award. So yeye alikuwa wa kwanza ame win the first. So yani ndio msanii wa kwanza wanajua pale mwa ile Sange pale pale Uvira pale ndio msanii wa kwanza wanajua. Wanajua kuimba, so yeah.
Ah, okay. Sawa, ndio hivyo. So mmeshamsikia kila kitu chake chote chenye aliwaambia wa nyimbo yake mpya ya singeli, na tena ameshawaambia kuhusu nani ya hao wasanii. So mwende kwanza mka subscribe na tena muiangalie hiyo singeli yake. Ameshawaambia jina kwanza, hiyo singeli inaitwaje tena?
Shepu.
Shepu.
Yeah.
Yeah, inaitwa Shepu. Mmemsikia? Ni Shepu. Kama huna shape, nenda ukatafute shape. Unasikia? Kama utaiba shape wapi, wewe mwenyewe tu, wewe ndio utajijua wewe kivyako yani.
Hapa, ona, msiende kutafuta shape ya mtaitoa. Hapa mwende msije kuingia mambo ya surgeries, because that thing is killing people somehow. Unakuta watu wanakufa vibaya. Unaona, so 'cause you never know. So be careful for what you're doing and be careful for what you're wishing for.
Yeah. So ndo hivyo. Kwa hiyo kipindi chetu tunamalizia hapa hapa. Tunawaomba tu muendelee kunani kutufuata. Hivi tena tumesharudi tena. Mara kwa mara tutakuwa tunapeperusha vipindi hapa kwenye TV yetu. Muendelee tu kuwa mnatufuata mara kwa mara. Na tena wale wenyewe walikuwa bado hawaja subscribe kwenye YouTube channel yetu, I mean kwenye TV yetu, muendelee kunani kusubscribe. Na wengine tena, na tena tunawaomba muwe mna share kusudi tuwe tuna nani, tunapata ile motivation ya kufanya hii kazi, ndio tunawaomba hiyo kusudi mtusupport na sisi ndio tutawasupport. Msipo tusupport, hatutafanya chochote. So kwa hiyo tunawaomba, tunawasihi kusudi muwe karibu nasi, muwe karibu na huyu jamaa pamoja nami. Unasikia? So mu subscribe kwa hii YouTube channel yetu kusudi tuendelee kwanza na kazi. Asante sana. Ciao.